Ah, Nyamasai, unatengeneza chakula ya mbuzi hapo.
Yeah. Natengeneza ile ya mbuzi yetu hapa.
Nasi nilisikia hiyo mbuzi ilikufa, amudi walikuwa nidanganya.
Haijakufa, iko hapa nje ina nini?
Ah.
Tafuna tafuna matawi. Hii ni ile tunaitengenezea ya kesho ama jioni.
Oh, ah, babe, unaenda kazi?
Na nataka kushughulika tu hapa. Hizi vitu zimejaa hapa ndio hata hizi.
Oh. Na, nilimwambia anasema amepata kazi ingine. Yawa.
Hey, hapa inanuka aje Nyamasai? Na hii mnamwaga tu maragwe hapa. Kwani mnanunuanga chakula imeharibika?
Maragwe. Maragwe ama hii ndo inanuka, hii hata haina harufu.
Hapa inanuka maragwe. Mkitaka kununua vitu zimeharibika huku, wacheni kukula vitu cheap. Maragwe ikishaharibika mnaweka inaharibika, imemwaga hapa.
Nyamasai.
Hatujakula maragwe, hakuna maragwe.
Hawa Nyamasai hawasikiangi maneno.
Mimi ndo nilimwaga
Odiwo.
Ndio analala, usimsumbue.
maragwe hapo. Mimi ndo
Odiwo.
Analala.
ile maragwe nini githeri nilipika iliharibika, hiyo maragwe nikamwaga hapo, si nyama.
Ulimwaga maragwe gani?
Si ile yetu yenye tulikula jana usiku ilikuwa imeharibika, kumbe si kuchemsha, si koko ilikuwa imeisha.
Hey.
Sasa ulimwaga maragwe gani ndio nakuuliza?
Si maragwe yenye nilipika, si Nyamasai alimwaga.
Nyamasai wewe huku
Si mimi, si ndio?
Si Nyamasai.
mwaga maragwe hapo.
Mi sisi hatujakula maragwe.
Si hawa waja nini? Mimi ndo
Lensa, umemwaga chakula yenye ilikuwa hapo nakwambia.
ilikuwa imeharibika yawa.
Imeharibika we ni wewe, kwani tumbo yako ni special?
Sasa ulikuwa unataka nikule maragwe imeharibika ndo tumbo yangu ingurume?
We, kama sasa sisi ndo tungekuwa tunakula hiyo maragwe, si ungeongea hivi vibaya sana?
Nimesikia hiyo harufu, sikuwa najua ni yenyu, sikuwa ningesikia.
Na mbona sisi vitu zetu unatuongelea vibaya?
Hapana, sijaongelelea. Kama kitu inanuka kwa ploti lazima niseme.
Sasa venye imekuja kwenu imekuwa ni special.
Umesikia? Si ati imekuja, bado haijakuja, ndio hiyo kesi niko hapo ndani. Usidhani ati sasa umefurahia ati nini.
Hapana, wewe unapenda kutuchokoza tu, uchokozi bure tu.
Hakuna mambo na kupenda. Hakuna mambo na uchokozi. Kama kitu ni mbaya kwa ploti nasema.
Si ni nyinyi sasa ndio mmekula maragwe?
Si mara ya kwanza nimesikia harufu hapo, mnamwaganga vitu hapo.
Si.
Mnamwaganga vitu hapo.
Wewe uko na maneno yako, uko na maneno sana, hiyo si mzuri.
Mimi nimekuambia. Na hiyo kesi nitakuja kumaliza na wewe.
Hapana, hiyo si mzuri.
Lensa, nikuulize.
Yawa.
Umemwaga maragwe yenye ilibaki hapo juu imeharibika kidogo.
Haikuharibika kidogo, iliharibika mingi.
Hiyo maragwe ilikuwa na expiry date. Iko na expiry date, that is the big question tonight.
Ilishapikwa.
Unapikwa aje imekisapikwa unamwaga maragwe aje? Watu wangapi wana
Sasa ulikuwa unataka nikule maragwe yenye imeharibika?
Wacha hizo ujinga bwana.
Ah.
Watu wanakula mpaka
Mimi si hao watu, mimi si hao watu.
supu za mtura yenye panya imekufa ndani na bado wana survive.
Hey! Mimi si hao watu.
Kitu kidogo, harufu kidogo tu hivi. Nini hata wewe ndio umeharibu hewa.
Mimi siwezi kula maragwe imeharibika ndo nini?
Ati hii maragwe inanuka.
Ndo tumbo iningume.
Mbona unamwaga vitu hapa? Si ungeacha hapo iwache kwa tumbo yangu. Si mimi ndio nilitafuta.
Niwachie nani? Ungekula.
Si ningekula ni tumbo yangu ndio mimi nilitafuta.
Niwachie nani? Unakulanga. Wacha kunipigia kelele paria.
Kazi yako ni kumwaga chakula na ujui vile.
Namwaga.
Ulifunika kwa nini?
Sijui.
Ulifunika si uchemshe maragwe.
Nilikuwa nichemushe na mkono yangu na nilikwambia koko imeisha, ulinunua? Si nini iliisha?
Acha kuniletea mambo na koko. Wewe una mkono na uende utafute.
Niende nitafute nini?
Si utafute na hiyo mdomo yako.
Kazi ya kwanza, work of the man is to provide for the house.
And the work of the woman is to companion.
Is to cook, is to cook
Huku imeandikwa wapi? Huku imeandikwa wapi?
for the house. Cook for the house.
Wacha kuniambia.
Companion imeandikwa wapi?
Si kwa Biblia.
Na si cook pia imeandikwa kwa Biblia.
Imeandikwa wapi na nani na Biblia?
Isaiah 4, Isaiah 4.
Si uende huyo kwa Isaya nione kama utaishi hapo mimi.
Isaya ni mtu wa Biblia, walikufa kitambo.
Sipendangi mtu anamwaga chakula. Sipendangi kabisa.
Kama upendi nifukuze nirudi kwetu.
Unamwaga chakula juu imeharibika. Ati umesikia harufu. Kama wewe ndio uliharibu wewe na umeconfuse na maragwe.
Mimi siwezi kula maragwe yenye imeharibika na kwanza tulikuwa tunaenda chama.
Hiyo ni ufala wewe.
Nianze kuharibu hewa kwa chama.
Sasa hizi mikate zenye unakula si zinakanyagwa na gambuti.
Ho!
Usai nini? Zinatengenezwa wapi?
Wewe ndo unakanyaganga na gambut.
Hizi mtura mnakula si kuna nini?
Mi sikuli mtura.
Wacha kuniletea.
Mkate inatengenezwa na mashine.
Maragwe imeleta tu na harufu yake kidogo, imetoa tu harufu kidogo, umezaa mwaga. Wewe uko na haraka ya kumwaga mko nayo.
Na si ilikuwa imebaki tu kidogo yawa. Si kwani ilikuwa sufuria nzima.
Hiyo kidogo, wacha kumwaga chakula. Kuna watu wamekosa huku nje.
Mimi si hao watu.
Hey.
Wachukua upe wapeleke.
Unamwaga maragwe aje ati imeharibika? Wewe ni special. Wewe ni special.
Nani amesema mimi ni special?
Hakuna special yenye uko special.
Hata kama mimi si special, I respect myself.
Hakuna special. Hakuna respect na mambo na tumbo.
I love my stomach very much.
Hakuna love.
I love my stomach so much.
Hakuna so much hapo.
Siwezi kula hizo vitu zenye unaniambia.
Unamwaga maragwe.
Alafu nataka niache hapo ndani ukuje ukule ndio uanze kuniharibia hewa usiku tukilala.
Nataka hata nikiharibu sinaharibu hewa kwangu.
Nani akujui?
Naharibu hewa kwangu. Unataka kupinga Mungu kwa kazi yake.
Wuodwa. Hey.
Mungu si ndiye aliconnect hizo waya ya hewa. Unataka kupinga Mungu kwa kazi yake.
Yako ndiye aliconnect. Hiyo waya yako ndiye aliconnect.
Acha kuniletea mdomo.
Kwani si pia mimi niko na hizo mawaya?
Na wewe kwani nyuma yako imemute? Imemute, huwezi haribu hewa. Imemute. Imemute. Wacha kuletea watu ujinga. Kila mtu anaharibu hewa. Si ati unamwaga maragwe ati sitakuharibia.
Mimi siharibungi hewa.
Unaleta starehe kwa kijiji na watu bado wanatafuta.
Kama hewa unaribu na hata hujakula kitu mbaya, ungekula hiyo maragwe, si tumbo ingegeuka ikuwe sewage.
Wewe nyuma yako mwenye umemute, hujai haribu.
Tumbo yako ingekuwa sewage leo.
Imekuwa sewage wapi?
Hey.
Wewe yako yenye sio sewage inasaidia na kukula tu ovyo ovyo, kukula tu ovyo.
That's why you are not healthy.
You are not special.
You are not healthy.
Mimi niko healthy.
Ukilala unangorota, unangorota kama babu ya kitambo. You are not healthy.
Na wewe ndo mwenye wewe mwenye unapumua.
Mimi napumua vizuri kweli kweli, napumua soft, soft kama golden.
Wewe vile unapumua. Wewe mwenye unapumua mapua inakaa gasi inaisha. Fi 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 ni kama firimbi. Umesharogwa. Unapumua kama gasi inaisha. Fi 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 usiku yote.
Yeah.
Mwanamke mzima na sio mrembo.
Mimi nilikuwa napumua hivyo venye nilikuwa naoma.
Mimi navumilia, navumilia.
Sahi I am very free from homa.
Oh.
I am fresh. Fresh.
Kuna wanawake huku nje wenye wako na magari wanapumua mpaka fresh life.
Hakuna mwanamke anaweza ishi na wewe ati fresh life.
Fresh life. Wacha kuniambia bwana.
Wewe unajua fresh life.
Unapumwaga maragwe hapa ni kama uko na ingine. Na leo hata sijalipwa, utanunua na nini? Umepanua mdomo hapa. Ni mimi ndiye nilimwaga, nadhani hata ni nyama zai. Kumbe mdosi amemwaga maragwe imeharibika.
Niko na 20 bob nitanunua sukuma, urarue na ugali.
Nunue, nunua.
Wewe si bora kitu imepita kwa tumbo yako.
Wacha hiyo tabia ya kumwaga chakula kidogo kidogo.
Ama
Chakula inaweza nuka na tena i reverse. Inanuka tu ya kukupima.
mimi
Ukichemusha vizuri inarudi tu normal.
reverse tu kwa tumbo yako. Mimi siwezi kula vitu zimenuka zina reverse.
Kwani mtu anaharibu chakula. Kuna watoto huku nje wanalala njaa. Watu wanalala njaa.
Kwani wewe ndo ulizaa hao watoto wanalala njaa?
Mtu anatafuta tu kitu ya kuweka kwa tumbo. Wewe umekierere ya kumwaga.
Sasa ulikuwa nataka nichukue hiyo, nichukue maharage spoon 3, nitafute wenye wanalala njaa huko nje niwape.
Unamwaga kama nani? Usiniletee hiyo mdomo. That is fallacy.
Akia.
Ufala. Wewe ulishapata tajiri.
Sasa we ndio tajiri.
Mimi ni tajiri kwako.
Mtu wa mkono.
Oh.
Mtu wa mkono ni tajiri.
Kwani kwenyu nani kwenyu masista wako wote?
Brothers wangu wanafanya welding, uoi, welding. Wakuwezi pata mtu wa mkono, hata wananihurumianga tu.
Kwani welding na mimi ni fundi, mimi ni fundi.
Fundi ama ni wewe ni mtu wa mkono?
Mimi ni fundi.
Kwani si nilishawahi enda kwa site yenyu?
Oh, nimekuletea respect kwa kijiji yenyu juu mimi ndio wewe ndio umeolewa na tajiri mkubwa kwenyu.
Unabebana na simiti mpaka 8th floor. Kijiji gani?
Wengine si wameolewa na jobless, wanatafuta kazi.
Respect gani? Nikienda nyumbani si wewe ndo unasimamanga kwa tu kama kuna matanga unapewa hata kiti.
Oh.
Si mimi ndo nang'ang'ana nikupe kiti.
Na wewe kwetu nani huosha matumbo wakati wa matanga?
Hakuna mtu anako respect.
Si ni wewe, si wewe ndio kwetu wanaangalianga certificate.
Awani respect, kwenye wani respect juu ya wewe, juu ya kazi unafanya.
Wanaangalianga certificate utafanya kazi gani? Nani anaosanga matumbo? Hata wakati wa Christmas watu wamekutana kwetu, wanajua department yako ya kuosha matumbo.
Mi nilishasema siwezi osha matumbo kwenyu tena.
Huko wanaangalianga certificate.
Hey.
Class 7 below, matumbo direct, section.
Mi nilishasema sitawahi osha matumbo kwa kwenyu.
Niletee mdomo.
Hey. Na
Kama hutaki kuishi you better leave. I don't give a damn. Mimi niko na vitu mingi nafanya nayo kazi. Usiniletee mdomo unamwaga maragwe hapo nikikuuliza ati pe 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 pe. Nduru nduru.
marage nitamwaga hata kama ni gorogora.
Usiniletee mimi.
Gorogoro ikiharibika na mwaga.
Mwaga kabisa.
Kama unasikia uchungu sana, nipeleke police station.
Ah, si wewe uko na maragwe, wewe uko na maragwe, mwaga zingine uko na maragwe ya kumwaga.
Nipeleke police station kama unaumwa.
Wewe uko na maragwe. Oh, roto Mwaga kabisa.
Hey. Nipeleke kwa polisi kama unaumwa sana. Kama unasikia ni uchungu sana, police direct, nenda nishike.
Hapo kama mazee.
Na utafute pesa ya kuni bail out pia.